Karibu katika wilaya yetu ya Ubungo.
Nashukuru sana.
Hii media yetu CCM WILAYA UBUNGO inakupa nafasi kama unalo lolote la kusema, japo wasalimie wana Ubungo na wana Dar es Salaam. Karibu.
Asante. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wa Ubungo. Naitwa Ally Bananga, ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuja katika wilaya ya Ubungo kwa ajili ya semina ya mafunzo ya kiitikadi katika wilaya hii, ikiwa ni mwendelezo wa semina hizo katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Leo ni wilaya ya pili baada ya jana kumaliza Kigamboni, lakini pia tulishafanya semina na wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Semina hii ni kwa ajili ya kuwapa upeo viongozi kuhusiana na masuala mazima ya sera, itikadi, falsafa, mienendo na haiba ya viongozi, namna ambavyo wanatakiwa kukua katika mustakabali mzima wa kuendesha Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ni maandalizi kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa sababu viongozi ni wapya, angalau tumekuja kuwapa mafunzo haya ya awali kwa sababu ni sehemu ya mwendelezo wa mafunzo. Mimi kama katibu wa siasa na uenezi wa mkoa ni msimamizi wa mafunzo haya, lakini wakufunzi wanatoka makao makuu Dar es Salaam pamoja na Lumumba, na wakufunzi watano, na wana Dar es Salaam huko tulikopita wamefaidika mno na wameomba kwamba mafunzo haya yaendelee kwa sababu elimu imekuwa elimu tosha. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni wote wana Ubungo na wana Dar es Salaam kwa ujumla wao kwa makaribisho. Mungu.
Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya
Ndiye mama yetu, CCM yajenga nchi, mwenyekiti utuongoze, jenga nchi, Mama Samia utuongoze, yajenga nchi.
Wanachama kumbuka wajibu, wanachama kumbuka wajibu wa kulinda na
Wa mkoa wa Dar es Salaam toa.
Katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam toa wasiwasi, tumeshakupa nafasi kwa kazi ya wepesi, wenyewe tumekumisi na lazima tukuchukua.
CCM twaipenda.
Sisi mmependa sana wazee hadi vijana, jinsi tulivyojazana, wenyewe tunaona.
Ona tulivyopendeza.
Ona tulivyopendeza, wapinzani wataweza.
Hawawezi.
Bora mambo ya fedha, haya ni mambo ya fedha, jenga CCM wewe.
Chipukizi kukuona.
Sisi tukuona, wote tunafurahi sana, umepata maana, twasema karibu sana.
Viongozi wetu wa wilaya swali.
Viongozi wetu wa wilaya tukae zenu, mgeni wetu umemwona jamani, makofi wapigieni.
Kaja
Kaja kwa salimuni na pongezi kuwapeni, anasema hongereni kwa kazi zenu jamani.
katibu mwenezi ya mkoa na waulizeni
Katibu mwenezi wa mkoa na Huseni, chaguzi la mtaa umewadia, mmejiandaa? Kadi zenu mmezilipia? Wanachama wapya ameongezea? Kwenye media mmeingia? Nikaomba chama nahudhuria, na kama nahudhuria, shukrani natoa.
tena, anawaambieni.
Tena uchaguzi wa mashina umekwisha, uchaguzi wa matawi umekwisha, uchaguzi wa kata umekwisha, uchaguzi wa wilaya umekwisha, uchaguzi wa mkoa umekwisha, uchaguzi wa taifa umekwisha, chama tumeboresha.
Kwa sababu leo tumefikiwa na katibu wetu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio kituo chake kipya cha kazi, lakini kwa wilaya yetu ya Ubungo leo ni siku yake ya pili. Alipata nafasi siku tumempokea MCC wetu, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Comrade Mohamed Ali Kawaida pale kwenye ukumbi wa NIT. Lakini kama mnavyojua ngoma ile ilikuwa ya umoja wa vijana. Bosi wetu alipokuja alisalimia tu na akatangaza ziara hii ambayo leo amekuja yeye. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumkaribisha kwa niaba yetu sisi sote akaribie wilaya yetu ya Ubungo ambalo ndio jiji, ambalo ndio lango la jiji, yeye anafahamu. Alipotoka Arusha, kama alipanda ndege basi alifikia kule Ilala, lakini kama alikuja kwa usafiri wa barabara kuanzia maeneo ya Kibaha pale Mpiji, kwenye mto Mpiji, basi alikuwa tayari ameshaingia jiji la Dar es Salaam na tayari alikanyaga ardhi ya Ubungo. Tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu, katibu wetu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam. Ubungo imetulia. Ubungo ni kati ya wilaya tano zinazounda mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini kwa hali ya kisiasa, kwa wakati tulionao, hali ya kisiasa inaendelea kuimarika siku hadi siku. Mahusiano yetu ndani yako vizuri, tunayo mahusiano baina ya viongozi wa chama na chama, lakini viongozi wa chama ngazi ya wilaya na kata, kama ambavyo katiba yetu inatuelekeza kwamba halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya itazisimamia halmashauri kuu zote hizi za huko chini. Shughuli hiyo inafanyika kikamilifu na hatimaye chama kinafanya kazi. Tangu tumechaguliwa, ndugu yetu katibu wetu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, shughuli za kichama nyingi zimefanyika, ziara mbalimbali zimefanyika. Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya imeshafanya ziara kwenye kata zote 14, lakini baadaye jumuiya na zenyewe UVCCM, UWT pamoja na jumuiya ya wazazi na yenyewe ilifanya ziara kwenye kata zote 14. Sambamba na hilo, kamati ya siasa ikaendelea kushuka na ilifanya ziara kwenye matawi, kwa maana kila kata sasa ilishuka kwenye matawi. Ziara hiyo ni endelevu, tulifanikiwa kufanya kata 4, bado kuna kata 10. Lakini pia kwa hali ya kisiasa nje ya chama inafahamika, Ubungo inaonekana ni sehemu ambayo ina upinzani mkubwa na mkali sana, lakini tunatambua ili siasa iweze kuwa nyepesi ni uimara wa chama chetu na viongozi wa kiserikali ambao wanatusababishia kuleta maendeleo kwa wananchi. Katika hilo Niipongeze sana na nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anashusha fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ndani ya wilaya hii. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Lakini sambamba na hilo, maendeleo haya yanapatikana kwa fedha kutoka serikali kuu, lakini pia tuna fedha kutoka vyanzo vya ndani vya manispaa yetu. Nipongeze halmashauri yetu chini ya mstahiki meya wetu Jafari Nyaigesha, na wenyewe wanafanya mambo makubwa sana kwenye wilaya hii. Halmashauri kuu oye! Ndugu yetu katibu wetu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama hichi taifa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amefanya uteuzi. Teuzi zake zote ni bora, teuzi zake zote ni bora, lakini tunampongeza kwa uteuzi wa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo Comrade Hashim Abdalla Komba. Uteuzi ni super sana. Hili naomba niliseme, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambao ni komisa wa chama chetu amefanya ziara ya kuzunguka kata 14 zote kwenye wilaya hii, na kwenye ziara yake ameyafanya mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, amefanya mambo manne. Jambo la kwanza, alikutana na ODC za kata. Jambo la pili, alikutana na halmashauri kuu za Chama cha Mapinduzi ya kata. Jambo la tatu, alikagua miradi ambayo imekwama, sio ile ambayo imefanikiwa, iliyokwama kwa muda mrefu ili kuitolea utatuzi. Na jambo la nne, alifanya mikutano ya hadhara. Hii amekiheshimisha Chama cha Mapinduzi na tumpigie makofi mengi sana. Muda umekuwa mchache na nimeambiwa tuingie kwenye field. Nilitaka nikupitishe ili utakapokuja Ubungo ujue Ubungo nini kinafanyika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu Mwenezi mkoa pamoja na maafisa kutoka makao makuu ya chama chetu cha Mapinduzi, karibuni sana Ubungo. Majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo na kamisa wa chama kwenye wilaya yetu. Karibuni sana.
CCM oye! Kwenye ukumbi huu tunaye katibu wa siasa na uenezi wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, Jumaa Shaabani Kishashu. Nyie ndio mkasema mniite semaji la Chama cha Mapinduzi, mimi hapa piga makofi mengi sana kwangu. CCM oye! Baada ya utambulisho huo, naomba nimlete katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ambaye atakuwa na kazi moja tu, atatukaribishia mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama na yeye atatufungulia kikao na atamkaribisha katibu wa siasa na uenezi mkoa ambaye yeye atakuja kuisimamia itifaki ya kuwaleta wakufunzi hapa, na hao wakufunzi watakuja kujitambulishia hapa kwenye podium wakati wanawasilisha mada zao. Wa hadha, salamu alaykum. Katibu, karibu.
CCM oye! Ubungo oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kikao hichi, lakini tambua uwepo wa katibu wetu mwenezi wa mkoa na itifaki nzima ya maafisa wa makao makuu ambao ni wasilishaji wetu wa leo, lakini tambua uwepo wa wajumbe wote wa kamati ya siasa, wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na mkuu wetu wa wilaya na mstahiki meya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu viongozi, leo ni siku ya mafunzo, na kwa mujibu wa taratibu, siku ya mafunzo huwa sio siku ya mkutano wala maneno. Naomba kwa muda mfupi sana, kabla hatujaendelea, kwa sababu nikimkabidhi mwenyekiti akishafungua kikao tutaanza mada, naomba moja kwa moja nimkaribishe katibu mwenezi wa mkoa aweze kutoa salamu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya hapo atafanya utambulisho mfupi wa viongozi alioambatana nao kutoka makao makuu, then tutamkaribisha mwenyekiti afungue kikao na kuendelea na agenda ya mafunzo yaliyoko mezani. Na sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha ndugu yetu Ally Bananga aweze kuja kutoa salamu za mkoa. Karibu sana. CCM oyee! Tupige makofi. Leo ni mara ya kwanza mwenezi wetu wa mkoa kufika Ubungo na kuzungumza na Ubungo. Karibu sana.
Vimba CCM vimba. Vimba Ubungo vimba. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa DC ndugu yangu Komba, waseminishaji na waseminishwaji, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema, naitwa Ally Bananga, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa huu, ambaye sasa nakaribia kumaliza mwezi mmoja. Maneno yangu sio marefu kwa sababu tumekuja kujifunza. Lakini Mheshimiwa DC, nikupongeze.
Nikupongeze tena kwa dhati ya moyo kwa namna ambavyo unasaidia chama chetu na serikali kutimiza wajibu wake sawa sawa. Sio kwa sababu upo hapa tutakusemea mema hata ukiwa haupo, lakini Ubungo wanakuelewa. Na Mheshimiwa Rais hakufanya makosa kukuleta Ubungo. Lakini sisi vijana tunakupongeza kwa sababu unapofanya vizuri unaongeza imani kwa Mheshimiwa Rais kwamba vijana wanaweza sana. Kwa sababu utakapoharibu, huharibu la kwako tu, lakini pia unaharibu na njia ya wenzako. Mungu akubariki na uendelee kuwa komba huyu huyu, usitamani kuwa tembo. Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa kaka yangu Haji. Naomba asimame. Simama hivyo hivyo. Huyu mtu ninamjua, tena namjua kweli kweli. Mheshimiwa DC, muite yule mtu. Katibu wa chama, kaeni na yule mtu. Uchaguzi wa mwaka 2012 Arumeru akigombea Sioi na Nasari wakati ule, kazi aliyofanya huyu bwana siwezi kuisema, lakini ilitukuka sana. Kuwa naye ndani ya manispaa ya Ubungo, kuwa naye ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi tutamalizana kimkoa, lakini ndani ya wilaya ya Ubungo naamini uchaguzi wa 24, wewe unajua. Wewe unajua. Nikisema unajua, unajua, nasema unajua nini? Basi tuwaonyeshe kwamba tunajua. Sisi na wao, hapa kwa hapa, tonge na nyama, mshambuliaji na beki, mfumaniwaji na mgoni. CCM oye! Amenielewa. Katibu, ukimaliza chukua namba yake, kaa naye. Ndugu zangu, tunakwenda kufundishwa. Mafunzo haya yatusaidie kuwa bora kuliko tulivyokuwa. Tunaelewana? Tuweni makini, tusikilize tunayofundishwa, tusikilize tunayoelekezwa, na yawe na tija. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni mwakani. Tulikuwa tunaongea na mwenyekiti mle ndani, na mimi niseme hapa, watachaguliwa wenye uwezo, watateuliwa na CCM wale wenye uwezo. Hatutatazama jinsia yake, umri wake, rangi yake, elimu yake, wala uwezo wake, wala kama ni ndugu yetu. Ule mtaa utakavyosema kuhusu yeye, sisi ni nani kukataa? Tutachagua anayekwenda kuifanya kazi ya CCM kuwa nyepesi. Aidha viongozi hamumpendi, lakini wananchi wanamuelewa, tutakwenda naye. Aidha viongozi hamumpendi kwa sababu mnamuona ni tishio kwa nafasi zenu, tutakwenda naye. Dhamira ya msingi ni Chama cha Mapinduzi kichukue mitaa yote katika manispaa ya Ubungo. Hatuwezi kuwa na DC bora tunayemsifu kwa kiwango hiki alafu tukamchanganyia bundi kwenye kundi la njiwa, haiwezekani, kwa sababu ndege wa rangi moja wanaruka pamoja. Narudia kuweka tahadhari hii, nendeni mkaibue watu safi wagombei, hata kama mnaona katika nyinyi, lakini kuna bora zaidi ambaye hajatia nia, nendeni mkamwambie. Mwisho, waambieni wenye viti wa serikali za mitaa walioko madarakani sasa wajitathmini, tunaweza kuendelea nao ama hapana. Narudia, hatapita mtu kwa sababu kakaa muda mrefu. Tunachokitazama, it's not about duration, it's all about donation. Hata kama ana siku mbili lakini ana tija, tutakwenda naye. Tumeelewana? Nimewaona vijana wa chuo kikuu hapa. Serikali za mitaa hazikuundwa kwa sababu ya wazee, na nyinyi njoni mhudumie jamii yenu. Baada ya kusema hayo, nitambue niliofuatana nao katika mafunzo haya, ambao wakija hapa watajitambulisha vizuri. Kwa haraka haraka nitambue majina yao. Tuko na mkuu wa msafara kaka yetu Evelyn Mushi, mnafahamiana naye, amewahi kuhudumu katika wilaya hii ikiwa Kinondoni wakati ule. Lakini alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana akitokea mkoani Arusha, lakini ni vile viti vya taifani. Yuko kaka yetu Mfaume Ali Kizigo, katibu mstaafu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Arusha na naibu katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Vijana, alikuwa Arusha. Nyuma pale kuna comrade Frank Uhahula, katibu mhamasishaji mstaafu wa Umoja wa Vijana Taifa. Kwa wale ambao walikuwepo sikumbuki, sijui kama kwamba hukuwepo. Ndiye aligombea uwenyekiti mwaka 98 na Captain Nchimbi, Balozi Nchimbi. 98 aligombea uwenyekiti. Kwa tazameni Umoja wa Vijana ambavyo sasa unafaidika na matunda ya makomri hawa. Yupo kaka yetu mwandishi mbobevu Charles Charles, yeye anatokea makao makuu Lumumba. Lakini pia yuko mwenyekiti mwenzangu wa Umoja wa Vijana wa wilaya miaka hiyo, ndugu yangu Shaibu Ngatiche, yeye anatokea kule ambako panya ni dili. Kwa nini nimewataja kwa vyeo vyao vya zamani? Hawa walilinda kesho yao, walikuwa vijana ambao hawakudhani ujana ni maana, kama ambavyo na wazee nawaambia na uzee sio laana. Waliitengeneza kesho yao. Leo chama kinawaamini, wanafundisha. Na mimi naamini wale wenzangu wa Umoja wa Vijana, na nyinyi mtapata nyayo hizo hizo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri katika masomo. Naamini mtazingatia na mtayashusha kwenye matawi yenu. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa uwepo wako.
CCM oye! Nafikiri tumesikia na tumefaidi maneno mazito ya katibu mwenezi wetu. Sasa naomba moja kwa moja nimkaribishe mwenyekiti wetu wa CCM wilaya aweze kufungua kikao. Baada ya kufungua kikao hicho, tunakwenda moja kwa moja kuanza na mada kama ambavyo kiongozi wao alipanga atakavyotuelekeza. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Semina safi, Ubungo yetu, fahari yetu. Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, mwakilishi wa mwenezi wa taifa, viongozi wote, DC wetu, Mheshimiwa Mushi, katibu wa wilaya, Mheshimiwa Meya na viongozi wote, itifaki mzingatiwa, pamoja na makatibu wangu, wenyeviti wangu, wenyeviti wa jumuiya, kamati za siasa, pamoja na wageni waalikwa ambao tumewaona hapa. Nimemwona Kawina, nimemwona mwenyekiti wa wanawake mstaafu. Niseme tu semina hii litakuwa ni funzo kote zote, kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa semina wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Juzi tulikuwa ya mkoa, tumezungumza mambo yamekwenda, na leo tumekuja Ubungo. Naomba msikilize kwa makini. Haya yote tutakayoambiwa hapa ni namna ya kufanya uongozi uwe bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme machache. Hawa unaowaona hapa, tarehe 2 walinipa kura za kishindo. Kwa nini? Walinipa za kishindo kwa sababu ili niwafanyie kazi iliyo nzuri. Ili kazi iwe nzuri lazima tushirikiane. Kushirikiana kwa namna gani? Ni namna ambayo walionituma niweze kuwatekelezea. Na mada mmekuja hapa, mimi nitasema. Nikisema msichukue, myachukie mkafanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Ubungo ni wilaya mpya. Wilaya mpya mmekuwa mnatuambia kila siku, nendeni mkahamasishe miradi, mjitegemee. Kujitegemea kwenyewe kwetu ni shida. Tuna maeneo makubwa mengi tu, tunajaribu kwa kila namna kutafuta wawekezaji. Wawekezaji wanakuja, lakini tunakwamishwa. Hiyo namba moja. Na la pili, naomba ikiwezekana mtupe mfano hapa wilaya ya Ubungo, tutafute wawekezaji, tutapata hela nyingi sana. Kule juu mnatuambia tutafute wawekezaji, Tukiwaleta wanakwamishwa, mlichukua hilo. La pili, la tatu, hawa watu nawaona ni makatibu. Hawa makatibu wanafanya kazi usiku na mchana, bila hawa hakuna kitu. Ikiwezekana makao makuu tuwafikirie, angalau tuwape hata kikoto. Kila jambo tafuta wanachama ni hao, jaza leja ni hao, kwenda nini vikao ni hao, zunguka huku ni hao, lakini hatuwajali. Nataka tuwajali zaidi. Kama ni mabadiliko ya chama hiki tubadilike. Lingine mheshimiwa, kuna swala la miradi. Hawa wana miradi kwenye matawi yao, lakini asilimia hizo zimekuwa ni kero. Sisi tunazungumza makatibu wanalalamika, wana miezi mitatu wengine miwili hawajapata asilimia zao. Kwa nini? Hiyo hela inakwamia wapi? Basi ikiwezekana hiyo miradi tupeni sisi ishuke kwao, tukate na mapato na matumizi, tuwatenge akiba inayobaki, tufike mahali tuambiane ukweli. Huku ni kikao cha ndani. Mimi mkinipa kwa miaka miwili, haki ya Mungu utabadilika. Jamani, mimi nipeni. Mheshimiwa Mungu anajua vizuri. Mimi nilikuwa katibu wa uchumi wakati nilikuwa katibu wa wilaya pale, na nakumbuka vizuri. Mimi wakati nilikuwa katibu wa uchumi kata ya Mbezi, nilikuwa nasema moja tu na akapia wakati ule. Sisi tunatengeneza miradi. Miradi tunaibua sisi wenyewe. Tukishaibua tunatoa mapato na matumizi. Yaani mapato tunagawana. Lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake, mnachukua yote, majengo yanabaki vile vile. Ukiambia tufanye usafi haiwezekani. Sisi mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya kata ya Msigani. Tulihamasishwa tuchange hela kwa ajili ya kujenga ofisi wa chama pale wilayani. Tuna milioni 84. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana ndio nimechaguliwa. Tarehe 1 Januari nimeomba hiyo hela mpaka nisipate. Hiyo hela imeliwa au ipo, mtuambie hapo. Tumepewa dhamana ya kufanya kazi. Kazi ndio hii, sio maneno mzee. Kwa hiyo naomba ukamwambie mwenezi wa taifa jambo hilo. Ikiwezekana hela za juu itoke, kwani inafanya pale juu? Kama hiyo tuandae ipo, tutafute watu wengine watuchangie iendelee. Kwa sababu hela ambayo tumeomba kwa watu wametupa, lakini haifanyi kazi. Ukiuliza kwenye kumwomba tena mtu anakuambia ile nilitoa mbona sioni imefanya kazi? Kwa hiyo jambo la msingi. Swala la nne, la tano, swala la kadi. Mnatuimisha tuingie wanachama wengi. Imekuwa ni shida. Yaani watu wamelipa hela zao, kadi hawapati, mnatuambia tokeni wanachama, tufanye nini? Naombeni, kadi ni shida. Kuna watu waliofikiria wanataka kadi, hata mimi nataka nikutajie majina, makatibu wa shahidi, uongo kweli? Haya, swala la kadi za mashine zimekuja kidogo. Sasa shida ni nini? Kwa tatizo liko wapi jamani? Waenezi, wewe ni mpya mzee, kwa sababu wewe ni mpya, onyesha mfano, watu wapate kadi, watu wana hela za kununua, chukua wengi lete. Mimi kama kiasi ilikuwa nilikuwa niende Dodoma, nikaa nimepigia, nikasema siku nitakuja. Mara huyu mzee, naomba kadi, naomba kadi. Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya watu ambao mimi kama kiongozi wao wa chama ambao tunasimamia ilani, umemsifia Hisia, mimi namsifia mara tatu. Ingewezekana mimi wala mtume ningempa mkuu wa mkoa. Na nasema hivyo kwa sababu mtu kama Alani anafanya kazi, unategemea nini? Mpeleke juu zaidi, asaidie jamii kubwa zaidi. Hapa inamkoa kwa sababu anazunguka tu hapa, lakini atapata faida kwa sababu ilani inatekelezwa. Kwa hiyo nampongeza sana mheshimiwa Meya hapa. Meya hapa alipata msukosuko kidogo, lakini msukosuko tukaumaliza.
Anafanya kazi sio kama kawaida, na anapongeza sana kwa kweli kwa ushirikiano kwa pamoja. Mwisho, napenda kusema tu Mheshimiwa Mwenezi, kwa niaba ya Mama Taifa, Mama Samia, sisi wilaya ya Ubungo tunampa mitano tena. Tunampa mitano kwa sababu kazi inaonekana, na juzi kazungumza kanisani pale, kwa kweli watu wamemuelewa. Sisi tutanyamaza, tutapiga kimya kimya kuhakikisha mambo yanaenda. Shikamani hivyo hivyo, pigeni kazi. Ile kazi ikiwa nzuri na sisi tunafaidi. Mheshimiwa, karibu sana Ubungo, wewe ni mgeni, karibu tena. Na nimewaomba viongozi kuja kutoka makao makuu, mkutano baada ya mkutano tunakwenda ofisi ya CCM wilaya ya Ubungo, mkaone kilio chetu, kwa nini tunalia. Karibu sana mgeni, sema